Tazama jinsi Hamisa Mobetto na Kajala walivyo surprise watu, na hakika imewashtusha wengi kwa sababu hakuna mtu aliyewaza kwamba hili jambo linaweza likatokea kwa siku hizi za karibuni kutokana na ule ugomvi mkubwa uliotokeaga baina ya watu hawa wawili. Unafahamu walikuwa ni mahasimu, ni maadui kweli kweli, na mpaka sasa bado imeweka sintofahamu kwa sababu hakuna siku ambayo walibainisha kwamba yameisha ama ni vipi, na ulikuwa unaona kabisa ni familia ambazo ziko mbalimbali, licha ya kwamba kipindi kile kabla ya kukorofishana Hamisa Mobetto alikuwa na mapenzi kweli kweli na hii familia ya Kajala, alikuwa anapendana na Paula, mapicha mengi sana walikuwa wanapiga na Paula, lakini ni muda mrefu kweli, hivi ni miaka miwili ama mingapi imepita hivi? Miaka miwili hivi ugomvi wao umedumu, kwa sababu ni kama ni tangu kipindi kile ambacho Kajala, amini Paula alikuwa akidate na nani na Rayvanny, ndio ugomvi wao ulikuwa umeanzia hapo. Mama akalalama kweli kweli, akasema Hamisa Mobetto ndiye aliyemfundisha mtoto wake tabia mbaya, kimepanda kimeshuka. Hamisa kamaindi kweli kweli, akasema jamani, mbona tarehe hiyo aliyoenda mimi sikuwa naye, mimi nilikuwa naye tarehe hii na nilikuwa nimevaa nguo hii, mbona mama wewe unanifanya mimi kuwa mbaya? Ilikuwa ni bonge moja la story, na kuanzia hapo tukaona Hamisa Mobetto amemblock ama amemunfollow Kajala, kila mmoja akawa amechukua 50 zake na urafiki haukuwepo tena. Mpaka leo hii wamekuwa wakipishana pishana, hata kama imetokea event wamealikwa wote, lazima tu mmoja atakacha, unafahamu, ili kuondoa mzizi wa fitina kwamba sitaki kuonana naye na vitu vingine kama hivyo. Na haijalishi kwamba wako mbalimbali, lakini bado Kajala amekuwa akihisiwa kwamba anatembea kwenye zile nyayo za Hamisa Mobetto, na bila shaka alikuwa na urafiki naye kwa sababu pengine alikuwa anataka kuyaishi maisha kama yake, huwa na mitindo vile photoshoot shoot sijui nini, na sasa hivi tumemuona akiwa na brand yake. Kwa kuna maisha ambayo ya Hamisa Mobetto ambayo Paula naye anatamani kuyaishi ama anatamani kuwa kama Hamisa Mobetto. Sasa kitu kilichotokea kikubwa zaidi jamani, mwaka 2023 umekuja na mambo yake. Yaani ni mambo bulbul, ni vitu ambavyo vipo huko na vinazidi kushangaza watu aisee, kwa sababu hili jambo hata baada ya kuliona nikajaribu kuzoom mara mbili mbili, hii kitu imekuwaje? Lakini kwa bahati nzuri na hata mashabiki pia wamegundua iko kitu kutokea na kimeonekana kuwa kina dosari. Yaani ni ile ili mradi tu ni posti. Yaani ili mradi tu nifanye, kwa sababu light kama ingekuwa ni amri yangu nisingefanya. Ila kwa kuwa ni tangazo na waliotuomba ndio imebidi tufanye hivi, basi hatuna budi kufanya hivi. Lakini issue ipo kwenye tagi. Hawajatagiana hawa watu. Kila mmoja amejaribu kuminya chuki yake kwa namna fulani hivi, yani namna fulani hivi. Sasa toka wanasema ina maana kama wangekuwa hawajapatana wa watu wangefanya tangazo moja, sababu ile ni tangazo. Unapomuona mwenzako yupo humo ndani, una uwezekano wa kutoa excuse. Lakini sasa kuna ile namna pengine ni kwa sababu ya mpunga ambao walikuwa wanaopata kupitia hilo tangazo, kwa sababu wanaibrand kampuni hapa, wakaona okay, no, yani haijalishi hata kama nikiwepo, hata kama yupo, mimi kila mmoja na 50 zake, bado haibadilishi kwamba ndo tumeshapatana. Sasa imewalazimu waposti hiki kitu ambacho wamekifanya kwa pamoja, yani ni tangazo ambalo ndilo lililowakutanisha. Sasa tangazo ni lazima kila mmoja upromote, na bora ingekuwa ni tangazo la mtu mmoja, ni tangazo la watu wanne. Namuona Faisal humo ndani, namuona Jaymondi, lakini kwa wanawake yupo Hamisa Mobetto pamoja na Kajala. Shida ipo pale kwenye kuposti na kutagiana. Tatizo ndipo lilipoanzia hapo. Kajala ameweza kumposti Hamisa na Hamisa Mobetto ameweza kumposti Kajala, lakini hawajatagiana wala kuandikana majina, isipokuwa Kajala ama Hamisa Mobetto ndiye ambaye amemwandika mwenzie. Hivi ni Kajala, ni Hamisa Mobetto ndiye ambaye alikuwa amini Kajala ndiye ambaye amemwandika mwenzie jina, hajamtagi, lakini Hamisa Mobetto hajaandika chochote. Watu wakaanza kumwambia eti Kajala anajipendekeza sijui nini na nini, mbona mwenzako hajakuandika wewe umemwandika? Lakini wengine wanauliza mbona hamjatagiana? Wengine mmewatagi, Faisali na Jaymondi mmewatagi, lakini ninyi wenyewe kwa wenyewe hamjatagiana. Hamisa hajamtagi wala kumwandika Kajala. Even Kajala kaandika tu jina la Hamisa Mobetto lakini hajaweza kumtagi. Kwa ni kitu ambacho yani kila mmoja ameichukulia kwa upana wake. Kama huyu hapa Kajala ameweza kuliposti ile tangazo ambalo mundani anaonekana Hamisa Mobetto, akaandika kuna furaha kubwa pale watu wanapojumuika nikiwa pamoja na hiyo kampuni hapa ameiandika, naweza kujumuika na wapendwa wangu, safari zangu zote zinarahisishwa na kuweza kwenda kwa bei ninayoipenda. Akaandika mimi na Hamisa Mobetto. Ile Hamisa Mobetto Hajaiweka kama tagi, ameandika jina kama jina, alafu akamtagi pale Faisali, akaweza kumtagi Jmondi na kuendelea na lile tangazo jinsi linavyozungumza. Lakini ukija kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye ameweza kuposti hiyo kitu, then akaandika kuna furaha kubwa pale wanapojumuika, yani kaliandika kama vile vile, yani na pale kwenda kwa bei ninayoipenda mimi, na hajamwandika Kajala wala kumtagi, ameandika tu majina ya wale wengine Faisal na Raymond. Shida ndo ikaanzia hapo sasa, watu wakawa wanauliza mbona mbona mbona, zikawa nyingi. Huyu hapa kwa Kajala alicomment akasema tuanzie hapo, mbona hujamtagi Hamisa? Ehe, mbona hujamtagi Hamisa? Watu akamwambia Hamisa aliblokiwa huyu, yani Kajala aliblokiwa na Hamisa. Kwa hiyo hata kama akimtagi haitoweza kwenda popote pale, hatoweza kuiona kwa sababu tayari alishablokiwa. Kwa hiyo amewatagi tu wengine huko hivyo. Wengine akasema anaanzaje kwanza kumtagi hata huyo Hamisa Mobetto wakati alimfanyia mbaya, alimsingizia mtoto wa watu kwamba ndiye aliyeharibu tabia ya mtoto wake, wakati yeye mwenyewe binafsi malezi aliyompatia mtoto wake ama Paula mwenyewe alikuwa katika umri ambao wa kuhangaika hangaika. Kwa hiyo akili yake ndio ilikuwa inamtuma kufanya hivi, la Hamisa Mobetto kwa kuwa ndo alikuwa karibu naye akasingiziwa kwamba ndiye aliyechangia kumuunganisha na Rayvanny. Lakini baadaye tukaona hata huyo Kajala mwenyewe amemkubali Rayvanny na mahusiano alikuwa anayasupport, walikuwa wanaitana mtu na mkwe, yani mambo yakawa shagala bagara, unaelewa. Kwa hiyo issue ndio ilipotokea. Huyu hapa akasema amwandike jina na Iska blokiwa, amemwandika jina tu na Iska blokiwa, yani kwamba Kajala amemwandika tu jina Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba hakuweza kumtagi. Lakini huku kwa Hamisa Mobetto, kwa Kajala, I mean kwa Kajala pia watu wengine wamemuuliza, ehe, mbona kwa nini bana hujamtagi Kajala, hajatagiwa safi, unaona. Wengine wanasema Hamisa Mobetto hajatagiwa kwa Kajala huku na sehemu nyingine kama hizo. Kama kwa mfano kwa Kajala huku kwa Hamisa, I mean, kwa Hamisa watu wanasema Kajala hajatagiwa, lakini kwa Kajala kule I mean wanasema Hamisa hajatagiwa. Kwa hiyo ndo hivyo kitu ambacho kimetokea hapa, lakini kikubwa huyo anasema yeye ndo wa kwanza kuposti hajamtagi, kwa hiyo na yeye asitagiwe. Yaani watu wanasema kwamba Kajala ndo wa kwanza kuposti na hajamtagi, unaona. Kwa hiyo hata yeye pia Kajala hapaswi kutagiwa. Yes, hapaswi kutagiwa na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeshtukiza watu. Kabla ya watu kuona caption ama nini nini, watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba mbona hao watu wamepostiana? Mbona hao watu wamepostiana? Lakini yani hakukuwa na budi, ikabidi tu afanye hivyo. Lakini bila shaka bado hawajamaliza zile tofauti zao, kwa sababu laiti kama wangekuwa wamezimaliza ama pengine wamezimaliza, sababu miaka mingapi hiyo ni mingi, alafu ukizingatia tayari hata huyu Kajala, I mean Paula mwenyewe kashaachana na Rayvanny. Sasa hivi Rayvanny amerudi kwa bibi mama wake, unaelewa. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo vilitugombanisha sasa hivi havipo, kuna ile namna ya kuvisolve na kuendelea na maisha mengine kuliko kuendelea kuvikipu na mambo mengine kama hayo yakawa mengi. Kwa hiyo hayo iko ndicho kinachoendelea. Basi kama wamemaliza tofauti zao inshallah ni jambo la kheri, lakini kama bado bado hivyo, sababu bado yani sababu ama kiashiria ambacho kinawaaminisha watu kwamba hapa kuna shida ama hapa hakuna shida ni yale mambo ya kupostiana kupostiana. Ndio maana ukiona hivi kwenye posti za mtu fulani, mtu wake wa karibu zilikuwa nyingi afu zimefutwa, lazima utaanza kuweka question mark, ni kwa nini zimefutwa. Na kuja pale kusearch kwenye followers unakuta mtu hayupo wakati alikuwepo, maswali yanaanzia hapo. Kwa hiyo hata hapa pia wangeonyesha hali ya ile ya kuunblockiana, kama kwa mfano Hamisa Mobetto angeonyesha hali ya kumunblock Kajala na kumtagi, basi tungeamini kwamba zile tofauti zao zimekwisha. Lakini kwa kuwa bado vipo, hamna kitu kaa hiyo. Hamna kitu kaa hiyo. Yani imewabidi tu kwa kuwa ni tayari tangazo nimetukutanisha, basi inabidi tu tufanye, lakini si kwamba tofauti zetu zimeisha. Mambo hayo jamani, mimi sijui kwa upande wako pengine unatamani haya mambo yaweze kuisha, lakini yataishaje? Sielewi, mimi sielewi. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.